Wa Mandala Lucifer. Naona kuna chuma yako pembeni.
Niambie ndugu yangu. Umeme tena.
Eh?
Usisababishe watu waanze tena kelele.
Eh.
Sio ya kwangu bwana, sio ya kwangu. Nimeikuta tu. Niambie.
Bwana, Yanga leo wameshinda goli 2 na tayari wamerejea kileleni wakiwa na alama 66. Tofauti imerudi pale pale ni alama 2. Kwako wewe, kwa ulichokiona hichi, unaweza kusema kwamba Yanga tayari ni mabingwa?
Bado katika mechi zetu ambazo mahesabu tuliopiga sisi ili sisi tuwe mabingwa, hii mechi haipo. Yaani katika mechi ambazo Yanga tumempigia mahesabu katika mechi nne ambazo kabakisha, hii mechi sisi tuliitoa kwa sababu tunaona kabisa Fountain hana uwezo wa kumsimamisha Yanga, kwa sababu mpira wa Tanzania una historia pia una rekodi. Ukiangalia rekodi za hizi timu nne ambazo Yanga kakabakisha nazo, tatu, nne ilikuwepo hii ya nne. Hii hana historia ya kumsimamisha Yanga, ila kuna timu tatu ambazo Yanga kabaki nazo. Kuna timu ambayo ina historia ya kumsimamisha Yanga na kuna timu ina quality ya kusimamisha Yanga. Yaani hapa naongelea Azam, quality anayo kumsimamisha Yanga. Alafu hapa namuongelea JKT, ana uwezo kwa historia kumsimamisha Yanga. Namuongelea TRA, saizi Chobodo anachaji kipara chake saizi, ana uwezo wa kumsimamisha Yanga. Kwa hiyo naona kabisa Yanga anaenda kupoteza ubingwa katika hizi mechi tatu. Yaani hizi mechi pekee Yanga ndo atachagua afungwe na Azam asale na TRA, au afungwe na TRA asale na Azam. Achague mechi moja hapo. Lakini eti uniambie eti Yanga aende kuwa bingwa wakati big match hajakutana nazo bado, ni mapema, mapema.
Sasa wanasema kwamba kama Simba yenyewe imeshindwa kumfunga Yanga msimu huu, hawa waliobaki wataweza kweli?
Ndio, yani sikiliza, kwa sababu huyo Yanga mwenyewe kashinda kumfunga Simba. Mpaka Yanga anaongoza ligi sio Yanga. Kuna timu ambazo zimemsimamisha Simba. Timu hizo hizo ambazo zimemsimamisha Simba ndio timu ambazo zinaenda kumsimamisha Yanga mpaka Simba anaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Hayo maneno yenu sijui kila mtu ashinde mechi zake sijui na nini, hakuna neno kila mtu ashinde mechi zake. Neno ni moja tu, Simba ashinde mechi zake, Yanga lazima apoteze michezo. Basi hilo neno sijui hakuna, sijui kushinda, hamna, kila mtu ashinde mechi zake. Neno ni moja tu, Simba anashinda michezo yake na kuhakikisha Yanga anapoteza michezo. Simba aende kuwa bingwa ligi kuu Tanzania bara. Sisi hatubahatishi, tumejipanga na msimu tunautaka kweli ubingwa. Na naiomba bodi ya ligi, naiomba sana bodi ya ligi. Ukiona timu inacheza saa 8 mchana, unajua ni kanuni na sheria za ligi, si ndio? Ni dhambi wewe unaweza kucheza saa 10 na saa 1 tu, alafu unaenda kuwa bingwa wakati kuna timu zinapitia changamoto za kucheza mchana. Na ndio maana Simba tumekubali msimu huu kwenda kucheza saa 8 mchana. Naiomba bodi ya ligi au naikumbusha bodi ya ligi, ni lazima Yanga akacheze mchana katika hizi mechi tatu. Sio ombi, naikumbusha bodi ya ligi, katika hizi mechi tatu ni lazima Yanga akacheze saa 8 mchana. Kanuni na sheria, kanuni ambayo inaofunga Mbeya City, inaofunga JKT ndio hiyo hiyo inafunga Simba, Yanga na Azam. Kama Simba tumeenda kucheza saa 8 mchana, na wakumbusha bodi ya ligi, ni lazima katika hizi mechi tatu mojawapo Yanga akacheze saa 8 mchana.
Sasa Mandala, kwa mujibu wa bodi ya ligi, mechi ya Yanga na Azam ni saa 10 tayari imewekwa pale Amani Complex.
Ndio.
Inayofuata ni ya TRA na mechi za mwisho mara nyingi zinachezwa ni muda mmoja. Sasa katika hili hapa, ilo ombi lako unadhani linaweza likafanyika kazi?
Sio ombi, nawakumbusha kwamba kanuni na taratibu, kwa sababu haiwezekani sheria imguse tu Mbeya City, JKT. Kwa nini hizi timu Simba na Yanga zisicheze mchana? Kama Simba tumecheza mchana jana, kuna ulazima, yani sio yani au ombi, kuna ulazima Yanga akacheza saa 8 mchana. Yani wapangue mechi yoyote, Yanga akacheza saa 8 mchana ili tuwe sawa. Simba na Yanga ni kulana doto. Mimi nimecheza saa 8 jana, nimeshinda. Tunahitaji tumuone Yanga na akicheza saa 8 mchana. Kwa hiyo achague mechi gani Yanga akacheze saa 8 mchana.
Kitokea sasa Yanga katika mechi alizobakiza hakuna hata moja ambayo atacheza saa 8 mchana.
Sio kama ikitokea, tunakumbusha bodi ya ligi itakuwa wanadhulumu hizi timu nyingine, kwa sababu tunaona maubingwa tunaochukua siku zote tunachukua kwa dhuluma, kwa sababu haiwezekani sisi kila siku tunacheza saa 2, saa 10, saa 2 wenzetu wanacheza mchana najua. Kwa hiyo msimu huu wameona Simba ana haja kucheza saa 8 mchana. Kwa hiyo hata Yanga anatakiwa akacheze saa 8 mchana. Haiwezekani uchukue ubingwa wa ligi kuu mchana uchezi, unacheza jioni, unadhulumu hizi timu nyingine. Kwa hiyo kwa kuepusha dhuluma, Yanga naye lazima akacheze saa 8. Hata kama akiwa bingwa ligi kuu, anaenda kuwa bingwa wa halali wa ligi kuu kwa sababu kacheza mchana. Lakini ikitokea Yanga anaenda kuwa bingwa ligi kuu, hajacheza mchana, ubingwa wake unakuwa sio ubingwa, ni batili, sio ubingwa. Ubingwa wa dhambi, unanuka dhambi huo ubingwa. Hatuwezi, mimi siwezi kuunga mkono hata siku moja. Ili Yanga kama kwa anataka kuchukua ubingwa, acheze saa 8 mchana kama timu nyingine.
Simba amebakisha makombe mawili, mko katika ligi, zimebaki mechi tatu, lakini kuna michuano ya FA.
Kwako wewe unaona unavyotazama Yanga na timu nyingine ambazo zimesalia kwenye FA, unaamini Simba kuna kombe moja hapo wataondoka nalo?
Hatima ya Yanga ipo katika mkono wa Azam. Yanga anaenda kucheza na Azam mara mbili. Kombe la FA anaenda kucheza na ligi kuu. Na Azam usifikirie kama atakubali afungwe michezo yote. Kwa hiyo Yanga ndo achague apoteze kombe gani, sio sisi. Wao ndo wachague Yanga apoteze FA au ligi kuu, yeye ndo achague. Umeona? Wewe unafikiria Azam atakubali? Yaani Azam akubali afungwe na Yanga Mwanza, akafungwe Zanzibar tena Azam? Hakuna. Kwa hiyo ndo akana kikao chao usiku wawaze. Wachague kombe gani wapoteze, ligi kuu au wakapoteze mechi ya Zanzibar. Kwa hiyo ndio wachague wao. Mechi ya kwanza anaenda kucheza na Azam Mwanza, mechi ya FA. Akijipendekeza kumfunga Azam kule kaisha Zanzibar. Yaani akijipendekeza kule kaisha. Kwa hiyo ndio achague, yeye ndio ajichagulia anataka kombe gani. Sisi hapa tuna target kwenye makombe yote na hakuna mtu akutuzuia. Na ikitokea Yanga aseme eti amfunge Azam huku ili ligi kuu akalipoteze, anaenda kukutana na Simba finali, hatumwachi salama. Kwa hiyo achague choice one. Wamzungu anasema choice one.
Ila Mandala, kumbuka hapo Yanga tayari ameshakuwa bingwa wa ligi kuu mara 4, amekuwa na bingwa wa FA mara 4, kwa hiyo ni kama amezoea kuchukua haya makombe.
Ubingwa wa dhambi sio ubingwa. Ubingwa gani saa 8 ucheze? Ubingwa wa dhambi mimi siwezi
Kwa hiyo huko hizo mara 4 zilizopita na Simba pia kucheza mchana.
kucheza mchana. Ndio maana nimesema ubingwa wa dhambi. Wala siwaje ubingwa mara 4 mchana ucheze. Wenzangu wanacheza. Yaani Mbeya City anacheza mchana, Kagera anacheza mchana, Mtibwa na wewe ucheze alafu unasema bingwa, bingwa nini? Ubingwa wa dhambi. Yaani nimeukataa. Mimi ndio nimestuka juzi. Kumbe Yanga anachukua ubingwa kwa kuwadhulumu hizi timu ndogo kwa sababu hachezi mchana. Fuata kama wenzako wanavyocheza saa 7 mchana hapa, jua lipo katikati, tukuone ucheze. Mchezaji Pacome tena yuko hapa muda huo, jasho hili saa 7 unawaokota. Wajaribu kucheza mchana uone, unawaokota mmoja mmoja uwanjani, unamchukua Pacome kule, wote chali. Yeah.
Moja ya mjadala mkubwa ambao kwa sasa unazungumzwa ni kuelekea katika mwisho wa msimu, lakini zile tuzo za ligi kuu. Watu wanaamini kiwango alichokionyesha Allan Okello anastahili mbele ya Chama labda na Faisal Salum. Kwako wewe una mtazamo gani?
Nisikilize, mimi nashangaa kwanza, najiuliza bodi ya ligi alitumia kigezo gani kumpa Okello tuzo ya mchezaji wa mwezi. Nashangaa kwa sababu ile sio tuzo ya mfungaji bora, sio ya mfungaji bora, ni mchezaji bora. Ili tumpate mchezaji bora, tunaangalia umesaidia timu yako asilimia ngapi ndani ya mwezi. Tumwangalie Okello. Okello kaisaidia asilimia ngapi Yanga ndani ya mwezi wa 5? Ndani ya mwezi wa 5 Yanga imefungwa mechi na Dodoma Jiji. Tafsiri yake ni nini? Okello kashinda kuisaidia timu yake 100% kupata ushindi wa 100%. Turudi kwa Simba. Ndani ya mwezi wa 5 Simba michezo yote kashinda. Chama kaisaidia timu yake 100%. Ndio unakuja kumpata mchezaji bora. Ingekuwa mfungaji bora Okello kwa panafaa. Ndio maana najiuliza bodi ya ligi imetumia kigezo gani? Wamemdhulumu Chama tuzo yake. Ile tuzo ilikuwa ya Chama kwa sababu yeye Chama ndio mchezaji pekee alizungumzwa mwezi wa 5 kuliko mchezaji yoyote. Tena ukaonekana itoshi, Chama kazungumzwa Uganda, Kenya, Burundi, wakaona itoshi, Chama kazungumzwa mpaka Ulaya, Uingereza, wote nyinyi mnashuhudia goli lake. Leo hii mchezaji ambaye anazungumza dunia nzima, mimi nakwambia kombe la dunia linaendelea saa hizi. Ikitokea pale Marekani wakaweka picha za Chama lile goli, uwanja mzima wanamjua Chama. Pale kombe la dunia kote wana yani sio mgeni kwa lile goli lake. Lakini ukiweka picha Okello wanashangaa yule nani anamweka. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti, lazima tuvielewe kwamba amemdhulumu Chama tuzo yake. Tunapomwongelea Chama mchezaji wa kimataifa international, leo amemnyima Chama tuzo, amempa Okello. Siwezi kujua ametumia vigezo gani, ila amemdhulumu Chama mchezaji wetu.
Shukrani.